Sasa la kwanza, mimi niseme kwamba katika uongozi huu wa awamu ya sita wa Daktari Samia Suluhu Hassan yako mambo makubwa matatu ambayo anayasimamia. Jambo la kwanza, anasimamia ukuaji wa uchumi ambao utaleta matokeo chanya ya kubadilisha maisha ya kila mwana Dodoma, lakini kwa wengine kwa Tanzania kwa ujumla. Ndio kazi yake ya kwanza. Na ndio maana wote ni mashahidi, mtakuwa mnaona kila kunapokucha anahangaika huku na kule kuhakikisha kwamba anasukuma uchumi wa taifa letu. Si tu tunaingia katika nchi ambazo zimeendelea sana na uchumi mkubwa, lakini maisha ya kila mmoja yanabadilika. Na hiyo ndiyo ahadi pia ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuhakikisha maisha ya watu yanaboreka. Hilo ni jambo la kwanza analosimamia Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ni kusimamia haki za watu. Kwa hiyo wakati wote rais wetu amekuwa akihakikisha kwamba haki za watu zinapatikana, kila mwenye haki yake apate haki yake. Kwa hiyo Daktari Samia hapati usingizi, sawa, kwa sababu ya hilo, kwamba kuona Watanzania licha ya kwamba wanapata maendeleo, lakini maendeleo yale yaambatane na haki zao za msingi, yasiwepo maumivu kwa wananchi, asiwepo mtu ambaye anamdhulumu mtu mwingine, asiwepo yeyote anayetumia pengine nafasi yake kwa ajili ya kukandamiza mwingine. Kwa hiyo kinachomnyima usingizi Dr. Samia ni kuona Watanzania wanapata haki, wanaishi katika ardhi zao, katika nchi yao kwa haki, kwa furaha, lakini kila mmoja ajihisi kuwa sehemu ya nchi yake. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kuona kwamba yale ambayo Daktari Samia, mwenyekiti wetu wa chama taifa, anayasimamia kama yanakwenda kama inavyotakiwa. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba haki yenu ambayo mnapaswa kuipata katika eneo hili mtaipateni. Mtaipateni. Na tayari tumeshashauri mamlaka zinazohusika na tunaendelea kufanya nini? Kushauri kwamba wahakikishe katika eneo hili watu ambao mlikuwa katika eneo hili basi mpate haki yenu. Ni kweli wote tunahitaji maendeleo, tunahitaji mabadiliko. SGR ile tunayoiona, tunahitaji kuwa na hoteli kubwa za kisasa katika eneo hili. Tunahitaji huduma za kijamii, kwa mfano kama shule zilizo bora ambazo zitaendana na miundombinu hii. Sasa ni ukweli kwamba kuna wakati lazima tunaweza tukakubali kwamba tupishe maeneo kwa ajili ya maendeleo makubwa ambayo pia yana faida kwetu sote. Lakini tunapopisha basi tupisheni kwa haki. Nisiondoke nikiwa nanung'unika, nisiondoke nikiwa nalalamika. Na maendeleo ambayo yanakulalamika ndani yake kwa kweli ni maendeleo, lakini hayafurahishi sana, kwa sababu kama watu wanalia yanakuwa sio maendeleo. Sasa na CCM haiko tayari kuona wananchi wake hasa wana Dodoma wanalalamika juu ya haki zao wanazopaswa kuzipata. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini la tatu, Daktari Samia ni anapigana kuhakikisha kwamba usalama wa watu na mali zao na ikiwemo haki yenyewe hiyo unaendelea kufanya nini? Kuimarika. Ukiwa na nyumba nzuri, ukawa na gari nzuri, ukawa na mke mzuri, lakini huna amani, sawa, huna usalama, hilo inafaa? Haifai. Kwa hiyo ukiwa na mke mzuri, nyumba nzuri, shamba zuri, mifugo wazuri, lakini ukawa pia una amani, sawa, hamdhuriani, hamhujumiani, maanake hayo ndiyo maendeleo. Kwa hiyo maendeleo ya kweli pia yanajumuisha haki, amani ya watu, lakini namna ambavyo watu mnashabihiana kwenye jamii na namna ambavyo mnayafaidi maendeleo yale. Kwa hiyo hayo yote ndiyo ambayo Daktari Samia anayapigania. Kwa hiyo licha ya jukumu kubwa la kujenga uchumi wa taifa hili ambao kila mmoja anaona, lakini kazi yake kubwa ni kuona kwamba watu wanapata haki, watu hawapati manyanyaso, kila mmoja anapata haki kulingana na sheria yetu ya nchi inavyotaka. Kwa hiyo mimi niwahakikishieni kwamba jambo lenu, tumekuja hapa saiti, tumeangalia uhalisia, jambo lenu litakuwa, mtapata kile ambacho mnastahiki. Na bahati nzuri nyinyi ni waungwana, Mmekubaliana kwamba kweli lazima utaratibu uendelee, lakini hofu yenu ni kwamba mlikuwa mnaona viashiria vya kuja kudhulumika. Sasa hivyo havitokuwepo kwa sababu na sisi tumeshaingiza jicho letu, na naamini mna imani pia na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kwamba wakati wote tumekuwa kila tunaposikia kuna sehemu pana shida, sisi tunaishia ofisini, lakini huwa tunafika kuona uhalisia kabla hatujashauri wahusika waweze kutimiza kila ambacho wanawajibika kwacho.
Huu mgogoro umedumu miaka 12 tangu tulivyoanza nani wanasema kwamba tulipe, ilikuwa inashindikanika, ikabidi twende CCM mkoani. Kwa kweli CCM mkoani kuanzia tulivyoenda kuzungumza maneno yao yaliridhisha sana, mpaka wamekuja hapa wanaongea, yani tumeridhika sana. Kwa hiyo mimi sina maongezi sana, mimi naitwa Peter Mdumi.
Mimi naitwa Fidel Simligo, na ndio matunda ya mapokezi mazuri na uwajibikaji wa Chama cha Mapinduzi. Tuko hapa leo, wamekuja hapa kusikiliza kero yetu, na mazingira yanaonyesha kwamba hii kero inaenda kufa, inaenda kuisha. Maanake sehemu huwa haishindi kitu, kama ninavyofahamu mimi, sehemu huwa haishindwi kitu, naona. Kwa hiyo najua hii kero itaisha. Wananchi tutulie, tusikilize mshindo nyuma wa CCM ambao tunaamini utakuwa mzuri, haki itatendeka.